Sasa kwa sababu hizi ni timu ambazo zimekuwa na mahusiano fulani hivi, tuziache tu kama zilivyo, lakini mimi nimeona kwamba Jonathan Sowah hakuwa professional kwenye kile ambacho amekizungumza. Ile kwangu nimeitafsiri kama ni unprofessional. Kwa mchezaji wa daraja lake, ukiwa una hakupaswa kuzungumza ile kitu hadharani. Ilipaswa kuwa kwenye moyo wake tu kwamba mimi niko Singida lakini ninatamani kwenda kucheza timu fulani. Unajua kuna tofauti ya kutamani kucheza na kuwa shabiki. Yaani angesema yeye yupo ni shabiki wa Yanga kidogo, hapo sasa kuna vitu huwezi kuviweka kwenye maslahi ya kimpira.
Sasa unajua yeye hata hajasema kama anatamani kwenda kucheza, amesema ni swala la muda. Maana yake ni swala la kuhesabu tu, alafu muda utafika anaenda kucheza.
Ataenda kucheza Yanga.
Yaani maana yake anaenda kucheza Yanga.
Ndio, yes. Ndo hapo napozungumzia sasa, ambapo nilikuwa naelekea kwamba kuna tofauti ya ushabiki na kutamani kwenda kucheza timu fulani. Umeelewa? Au hilo kwenye kauli ni swala la muda kwenda kucheza kwenye timu fulani. Ukiwa shabiki wa timu, maana yake unaweza kuwa shabiki lakini hiyo timu haikuhitaji. Kwamba wewe unabaki kuwa shabiki. Unacho ushabiki hakuna mtu ambaye anakuwekea limitation kwamba una lazima uishabikie timu fulani. Lakini unapokuja kwenye swala la wewe kutamani kucheza timu fulani au kwamba ni swala la muda utaenda kucheza kwenye timu fulani, hiyo inatupa pia sisi mashaka kwamba inaweza katokea hata upangaji wa matokeo kupitia wewe, kwamba mechi ya Yanga na Singida ukaacha ukapata, unaweza ukapata nafasi ya kufunga goli usifunge kwa sababu ni timu ambayo unataka utaenda kuitumikia labda mwakani. Mwisho wa siku hiyo pengine hiyo ndio nafasi pekee ambayo ilikuwa inasababisha Yanga apoteze mchezo. Kwa sababu umeipata wewe na wewe ni timu ambayo unatarajia kwenda kuitumikia, ukashindwa kutumia ile nafasi kwa kuifunga timu yako ambayo utaenda kuitumikia mwakani, ili usionekane kama umeinyima timu alama. Mwisho wa siku Yanga atanufaika na hiyo situation. Akinufaika na hiyo situation, huo ndio upangaji wa matokeo wenyewe.